Sana, naitwa Dr. Rose Reuben, ni mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Waandishi wa Habari Tanzania, na siku ya leo tumekuja kuzungumza nanyi katika hizi siku 16 za kupinga ukatili wa jinsia. Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA kwa kushirikiana na Friedrich-Ebert-Stiftung FES Tanzania wanaungana na Watanzania wote kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa jinsia. Maadhimisho haya hufanyika kila ifikapo Novemba 25 hadi Disemba 10 kila mwaka. Kwa mwaka huu maadhimisho haya yamepambwa na kauli mbiu isemayo pinga ukatili wa jinsia sasa. Hata hivyo, wakati maadhimisho haya yakiendelea, TAMWA pamoja na FES tumebaini kuwa tatizo la rushwa ya ngono mahali pa kazi linaendelea kushika mizizi kijamii. Hili lilibainika wakati TAMWA ilipofanya mradi na asasi ya habari ya Internews mnamo mwaka 2019 na kuwashirikisha wanahabari kufanya habari za uchunguzi kuhusu rushwa ya ngono mahala pa kazi. Makala za wanahabari hao zilibainisha wazi kuwa rushwa ipo, lakini imegubikwa na ukimya kutokana na tamaduni zetu, lakini pia kutokana na waathirika kutokutaka kuzungumza. Kadhalika, mwaka 2021 TAMWA kwa kushirikiana na Women Fund Tanzania WFT ilitekeleza mradi wa kuangazia rushwa ya ngono kwa wanahabari. TAMWA ilifanya utafiti na kubaini kuwa suala la rushwa ya ngono linafahamika na limetanuka kuanzia katika sekta ya elimu na sekta ya ajira. Tatizo la rushwa ya ngono ni kubwa, lakini limegubikwa na ukimya na wahanga wengi hawatoi taarifa wakiogopa kudhalilishwa. TAMWA tunasema kuwa rushwa ya ngono vyuoni ndio chanzo cha kuwa na wanafunzi wasiokuwa na tija katika sekta ya ajira, lakini pia ndicho chanzo cha kuzalisha wanataaluma wasio na sifa ya kuajiriwa. Rushwa hii ya ngono mahala pa kazi na vyuoni ndicho chanzo pia cha maambukizi ya virusi vya ukimwi na magonjwa mengine ya zinaa. Rushwa ya ngono hurudisha nyuma maendeleo ya mtu mmoja mmoja na nchi, kwa sababu matokeo ya ukatili wa aina hii hurudisha nyuma ari ya utendaji kazi wa wanafunzi, wafanyakazi au hata waumini katika nyumba za ibada. Lakini pia wahanga wengi hushindwa au kuhofia kutoa ushahidi na kuzungumza suala hili. Wakati huo huo, tunakemea vikali ukatili kwa njia ya mitandao unaoendelea. Tumeona na tumesikia, wakati mwingine sisi ndio tumekuwa waanzilishi wa ukatili huo huo, kutumia picha za wanawake vibaya, kutumia lugha dhalili kwa kundi fulani mitandaoni, picha za watoto na kuweka maudhui yanayomdhalilisha. Haya ni baadhi tu ya matendo yanayochagiza ukatili wa jinsia mitandaoni. TAMWA ni wanahabari na wanahabari ni TAMWA. Hivyo tunawaomba wadau wetu wa habari mkatumie kalamu zenu kukemea rushwa ya ngono ndani ya vyumba vyenu vya habari na rushwa ya ngono katika maeneo mbalimbali ya kazi, lakini pia kuvaa joho la kupinga aina zote za ukatili wa kijinsia ukiwemo ule wa njia ya mitandao. Kadhalika, tunaipongeza serikali kupitia wadau wake wakiwemo TAKUKURU pamoja na dawati la jinsia. Wamefanya kazi ya suala la rushwa ya ngono na kufanya tafiti kadha, lakini pia kufanya kazi makosa ya aina hii. Hongereni sana, lakini tunatamani matokeo zaidi. Kesi zaidi zipelekwe mahakamani, hukumu itolewe ili kufanya mahala pa kazi pawe sehemu salama na penye tija. Pia tunapongeza Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa kwa kuzindua mwongozo wa madawati ya rushwa ya ngono vyuoni. Tunaomba yatumike kwa tija. Ewe mwananchi, pinga ukatili wa jinsia sasa. Asanteni.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la 7. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni, yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la 7 mwaka 2021. Pia shule Imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la 7 kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.